Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena leo ni siku yetu ya pili ya semina yetu ya Pasaka. Tunaamini Mungu tena yupo katikati yetu kutuhudumia. Bila kupoteza wakati, chukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu Pastor. Tumshangilie Bwana Yesu anapofika.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia bado. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Afya yangu iko sawasawa, nashukuru Mungu, naendelea vizuri na ninatumaini unaniombea. Asante sana. Naitwa Mchungaji Yohana Msimba, natokea Dar es Salaam, kanisa letu la FPCT Kijichi, chini ya local church ya kanisa la mahali ya Kurasini. Niko pale namtumikia Mungu. Kwa wale ambao hatukuwa nao jana. Amen. Amen. Ujumbe wetu unasema faida ya kuongeza kiwango cha kutembea na Mungu katika maombi. Na andiko letu la msingi ni kitabu kile cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 11 mpaka 17. Kwa wale ambao hatukuwa nao jana. Jana nilisema kuongeza kiwango cha kutembea na Mungu katika maombi ni jambo la muhimu sana katika maisha ya kiroho na katika maisha ya utumishi. Nikasema kwamba watu waliofanikiwa katika viwango vya kimungu, nilisema ni wale waliofanya maamuzi sahihi ya kuongeza kiwango chao cha kutembea na Mungu katika maombi. Nikasema ikumbukwe kuwa Mungu hatatulipa kwa sababu tumejitoa kufanya kazi nyingi za kanisa. Nikasema hapana, Mungu atatulipa kwa sababu tu tumeamua kutembea na yeye na tumekubali kumtumikia katika utumishi mbalimbali. Nikasema na huu ndio wito mkuu wa Mungu kwetu baada ya kuokoka ni kutembea na yeye. Na nikasema huu ndio wito mkuu, yani wito mkuu ambao Mungu ametuitia toka tulipookoka ni ili tuweze kutembea pamoja na yeye. Na nikasema ukiitwa na Mungu katika utumishi wowote, nikasema tafuta sana kutembea na Mungu katika maombi, wala usidharau. Tunawekeza nguvu kubwa sana kwenye kutumika, alafu kwenye kutembea na Mungu katika maombi inakuwa kidogo sana. Lakini jana nikasisitiza sana kwamba ukiitwa na Mungu katika utumishi wowote, tafuta sana kutembea na Mungu katika maombi na wala usidharau. Nikasema kuna tofauti ya kuomba na kutembea na Mungu katika maombi. Tofauti ya kuomba na kutembea na Mungu katika maombi. Nikasema kutembea na Mungu katika maombi ni kuyafanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Na nikasema hiki ndicho Mungu anachotaka kukiona kwenye maisha yetu. Binafsi mimi katika utumishi wangu nimemwona Mungu. Na right kama sio kuchagua chaguo sahihi la kutembea na Mungu katika maombi, inawezekana hata kaburi langu lisingefahamika mahali lilipo. Nimemwona Mungu kwa namna ya kipekee sana. Na wakati mwingine sijui ni kwa nini kwenye utumishi huu Mungu amekuwa akinipitisha mahali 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 mahali, sijui ni kwa nini, lakini ninachokikumbuka na jana nilisema, unapoamua kuokoka, kumpa Yesu maisha, amua kutoka moyoni, amua, tafuta sana katika maisha yako kutembea na Mungu katika maombi. Leo unaweza ukaona mambo hayaendi, lakini nataka nikwambie, ukifanya maamuzi ya kutembea na Mungu katika maombi, nakwambia mbele ya safari Yehova atakutana na wewe. Sema amina. Mungu hawezi kukuacha, atakuvika heshima. Waimbaji, tembea na Mungu katika huduma yako. Wababa, tembea na Mungu katika maisha yako. Wakina mama, tembea na Mungu katika maisha yako. Huo ndio wito mkuu wa Mungu. Na Mungu anataka kuona namna ambavyo unatembea na yeye katika maombi. Nikaenda kwenye kanisa moja nikahubiri pale. Baada ya kuhubiri nikaingia kufanya huduma ya maombezi. Kulikuwa na kaka mmoja, yani alikuwa na nguvu za ajabu kweli kweli, na miaka yote yumo kanisani. Sasa alikuwa na vitu vya ajabu kweli kweli. Unajua kwa nini? Kuna kitu kilitokea nilipoweka mkono wangu juu yake, nilipobandika mkono hivi pap, I say, alikuwa na mizimu ya hatari, lakini yumo kanisani. Sasa wakati niko pale madhabahuni, nimesimama pale, niko nafanya maombezi ya kumfungua huyu kijana, kumbe kuna vitu Bwana nilivigusa. Sasa nilikuwa nimesimama usawa wa mlango mdogo wa kuingilia watumishi. Wakati nafanya ile huduma pale, namwambia yule kijana, kumbe nimegusa, kuna vitu nimegusa. Yale maombi niliyoomba yalipenya, yakaenda yakagusa kwenye chanzo. Unajua, sikiliza, walitokea ndege wa kawaida, hawa ndege wanaoruka hawa, acha ndege hawa kupanda abiria, hawa ndege tu hawa. Walikuja ndege wawili. Wale ndege walikuja kwa spidi ya ajabu kweli kweli, na wale ndege walikuwa wamelenga kunimaliza. Nikiwa nimesimama kwenye madhabahu, wale ndege wakaja msawa wa mlango, na walikuwa wamelenga mlangoni, na walikuwa wananipiga kwenye madhabahu. Nimesimama pale. Mimi sijuagi kumbe watu waga wanakufaga madhabahuni eti. Na mimi siku zote nimekuwa nikisema hivi kwa watumishi wanaosimama kwenye madhabahu, ukisimama kwenye madhabahu katika roho na kweli, umedhamiria kuwahudumia watu kiroho na wala sio kuwachekesha chekesha. Umedhamiria kabisa kutoka rohoni, umeacha chai, chakula cha mchana na cha usiku, umeshinda mbele za Bwana, unamwambia Bwana, nataka nihudumie watu kiroho. Nakwambia ukitaka kuhudumia watu katika roho na kweli, haukosi ya kuona kwenye madhabahu. Ukisimama tu, ukasimama tu kama kusimama, hata wala hauwezi kusikia chochote. Nakumbuka mahali fulani nilisaidiwa na madhabahu ile, ilikuwa ngumu na ni nzito, lakini nilikuwa nadondoka eti kabisa. Nimeona. Yaani ukifanya maamuzi sahihi ya kutembea na Mungu, nimeona Mungu hawezi kukuacha. Mungu atakwenda na wewe katika nyakati zote, katika mapito yote atasimama na wewe. Sema amina. Wanimalizia ushuhuda huu niendelee mbele. Wale ndege walikuja kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Unajua kitu Mungu alifanya? Walikuwa wanalenga hivi mlangoni, lakini malaika wa Bwana ni kama waliwapindisha kidogo, Wakajipiga juu ya kizingiti cha mlango, wakadondoka chini. Ndege wawili walipodondoka chini pa, yani ukiwashika hivi utafikiri ni ndege waliokufa miezi mitatu iliyopita. Unajua ndege kama amekufa hapo hapo lazima utaona tu ni laini laini, lazima utajua kwamba huyu ndege amekufa muda si mrefu sana. Lakini wale ndege namna walivyokauka, hebu fikiria, yani wanaluka kwa kasi ya ajabu, alafu walikuwa wanakwenda pamoja, wakajipiga kwenye kizingiti cha mlango, wakadondoka chini. Wale ndege utafikiri walikufa miaka mingi iliyopita. Nataka nikwambie, ukitembea na Baba katika maombi, yeye hatakuacha, atasimama na wewe. Sema amina. Kutoka 33 mstari wa 11 mpaka 17. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea katika malango, bali mtumishi wake Joshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, na umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hilo ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Sema amina. Musa alipojua kwamba haya ni majira Mungu anakwenda kututoa kwenye hili jangwa la Sinai, anatupeleka Kanaani. Musa alipojua, sikiliza, akiwa mbele za Bwana, Musa akajenga hoja kwa Mungu. Musa alijua kabisa, alijua kwamba Mungu anakwenda kuwatoa kwenye ile jangwa la Sinai, na sasa wanakwenda kuianza safari. Yaani wanatoka kwenye jangwa la Sinai wanaelekea Kanaani. Musa alipojua, akiwa mbele za Bwana katika maombi, akajenga hoja. Amen. Mwangalie jirani yako, muulize, umewahi kujenga hoja mbele za Bwana? Mungu alikwambiaje? Amen. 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 Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe wasema wachukue watu hawa uwapeleke, lakini wewe mwenyewe Mungu haujaniambia ni akina nani ambao watachukua watu hawa pamoja nami. Sikiliza, Musa akajenga hoja na Mungu akaziangalia zile hoja, akaona kweli ni hoja za msingi. Mungu akaujua moyo wa Musa. Mungu akamwambia Musa, sikiliza, hakuna haja ya kumwambia nani aende pamoja na wewe au yule aende pamoja na wewe au si jirani yako aende pamoja na wewe. Mungu Akamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Sema amina. Nalipenda sana hili neno sana. Sikiliza, Musa aliposikia yale majibu ya Mungu, Mungu alipomwambia uso wangu utakwenda pamoja na wewe, jamaa akakazia majibu. Hebu sema kukazia majibu. Sema tena kukazia majibu. Sema tena kukazia majibu. Nilikuwa nafundisha somo la kukazia majibu ya Mungu. Unajua, unaweza ukamwomba Mungu kitu, halafu Mungu akakupatia, Mungu akakujibu, halafu ukayakazia majibu ya Mungu. Nampenda sana Musa. Musa akayakazia majibu ya Mungu. Mungu alipomwambia ya kwamba uso wangu utakwenda pamoja na wewe, Musa akasema ehe, hapa hapa akakazia majibu ya Mungu. Akamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja na sisi, tafadhali usituchukue kutoka hapa. Unasikia majibu ya Musa? Eh? Anakazia majibu ya nani? Ya Mungu. Akamwambia Mungu, maana itajulikanaje ya kwamba mimi mtumishi wako nimepata neema mbele zako? Itajulikanaje? Musa akajieleza. Akajieleza. Wewe nikwambie, kilikuwa ni kipindi cha miezi mitatu toka wana wa Israeli walipotoka Misri mpaka kufika jangwa la Sinai, kulikuwa kumepita miezi mitatu. Sasa swali la msingi na la kujiuliza ni hili: kwa nini Musa alifika mahali akajenga hoja mbele za Mungu? Maana Musa alijua kwenye safari hii kama hatutakuwa na Mungu, huko tunakokwenda hatuwezi kufika. Musa alijua safari namna ilivyo ndefu. Sasa Musa akatafuta kibali cha Bwana. Musa akatafuta Mungu aende pamoja na wao. Ndio ilikuwa hoja ya Musa. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Natamani sana kwenye maisha yako upate kibali cha uso wa Bwana uende pamoja na wewe katika huduma yako na katika utumishi wako. Kama unapokea haya, sema amina. Swali la kujiuliza ni hili. Sikiliza, Musa alikuwa ameona maajabu mengi sana ambayo Mungu amefanya kipindi cha miezi mitatu toka walipotoka Misri mpaka jangwa la Sinai. Yako maajabu mengi Musa ameona kwa macho yake Mungu amefanya. Iko miujiza mingi Musa ameona kwa macho yake Mungu amefanya, Mungu ameonekana katikati yao. Lakini sivyo, Biblia inasema Musa amekuwa akiongea na Mungu uso kwa uso kama vile mtu anavyoongea na rafiki yake. Sasa inakuwaje tena Musa anajenga hoja, anamwambia Bwana, uso wako usipoenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Hivi hofu ya Musa ilikuwa ni nini? Musa alikuwa anaogopa nini? Sikiliza, kama ni miujiza Mungu amefanya na Musa ameona, Kama ni ishara Mungu amefanya na Musa ameona, yani ile miujiza na zile ishara ambazo Mungu alikuwa amefanya ilikuwa inatosha kabisa kumuondolea hofu Musa. Ilikuwa inatosha kabisa Musa aamini kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Lakini kwa nini Musa anajenga hoja tena? Kwa nini Musa anamwambia Mungu, uso wako usipoenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa? Kwa nini? Kwa nini? Sikia nikwambie, kuna kitu Musa alikuwa anakitaka. Hebu niangalie huko. Leo hii kuna Wakristo wengi huwa wakifika kiwango fulani, wakifika level fulani, huwa wanawahi kuridhika. Kuna Wakristo leo wakifika level fulani, wakifika kiwango fulani, sikiliza, huwa wanawahi kuridhika. Na kwa bahati nzuri, kama Mungu anakutumia ndio kabisa na kiburi kinapanda. Kuna Wakristo leo na hii ni tabia tulio nayo. Watu wanafika mahali wanaridhika, wanarelax, wanaona kama vile tayari wamefika chuo kikuu. Sikiliza, sio kwa Musa, sio kwa Musa. Musa ameona ishara ambazo Mungu amefanya. Musa ameona miujiza ambayo Mungu amefanya. Zile ishara na ile miujiza haikumfanya Musa aridhike, asimtake Mungu. Sikiliza, Musa aliona hiyo haitoshi, bado kuna haja ya kumwambia Bwana aende pamoja nasi. Sema amina. Sikia nikwambie, hiyo ndio tabia ambayo inatakiwa ijengwe ndani ya moyo wako. Usifikiri viwango hivyo tayari umefika. Usifikiri level hiyo humuhitaji Mungu tena. Nampenda sana Musa. Musa anaongea na Mungu uso kwa uso, lakini bado Musa anaona haijatosha, iko haja ya kutafuta uso wa Bwana. Kuna mtu akiingia kwenye maombi tu ya siku 7 na kuambia ushuhuda ni barabara yote watu wanajua. Nilipokuwa katika maombi ya siku 7. Kwa jini niwaambie watu wa Mungu, kuna mahali Mungu anataka kupeleke. Kuna viwango ambavyo Mungu anataka kupeleke. Musa hakuwa na roho ya kuridhika. Yaani hata kama Mungu amesema naye uso kwa uso, hata kama ameona miujiza, ameona ishara, lakini ile haikumfanya Musa asiongeze kiwango chake cha kutembea na Mungu katika maombi. Hata kama kweli ameona miujiza imefanyika, ameona ishara Mungu amefanya, Musa ameona mambo, lakini ile haikumfanya Musa atosheke, haikumfanya Musa asiongeze kiwango chake cha maombi, kiwango chake cha kutembea na Mungu katika maombi. Yaani napomtafakari Musa, nataka niseme kanisa la leo, sikiliza, Musa ni mfano kwetu, ni mfano kwetu. Lazima tujifunze, watumishi wa Bwana, watu wa Mungu, sikiliza, sikiliza. Bado hatujafika. Tunamhitaji Bwana. Bado.
Bado. Na wakati ninaomba Mungu, Mungu nisaidie, maana siwajui watu wako, sielewi wanahitaji nini. Wewe Bwana unajua. Roho Mtakatifu akaleta neno hili ndani yangu na nimetembea nalo. Nikafika mahali nikakaa, nikachukua kalamu na karatasi, nikaanza kuandika. Roho Mtakatifu akaleta kweli za kiroho ndani yangu. Sikiliza, kitu ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yako na alichosema na mimi, sikiliza, Mungu anaona bado haijatosha. Kuna watu wamefika mahali wamelizika. Yaani kuna watu wanaona wamefika level fulani, kuna viwango wamefika, hawamuhitaji tena Mungu, hawahitaji tena kuongeza kiwango chao cha kutembea na Mungu katika maombi. Hicho ndicho ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu, na mimi sijui. Wewe ni shuhuda wa maisha yako. Musa ingawa ameona miujiza, ameona ishara, amesema na Mungu uso kwa uso, lakini ile haikumfanya Musa asiongeze kiwango chake cha kutembea na Mungu katika maombi. Ndio maana Musa alipojua ya kwamba sasa ni majira ambayo Mungu anakwenda kuwatoa kwenye jangwa la Sinai na kuwapeleka Kanaani, Musa alipojua akaona ehe, hapa hapa, akajenga hoja. Akajenga hoja. Akamwambia Mungu, wewe unasema, na Mungu akajua. Amen. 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 Mungu akajua. Ni moyo ulioje wa Musa, eh? Moyo wa kushuka, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kumtafuta Mungu. Musa hakuwa na roho ya kuridhika. Musa hakuona eti viwango hivyo vinatosha. Musa hapana, aliona bado iko haja ya kuongeza kiwango chake cha kutembea na Bwana. Ndio maana Musa akasimamisha hoja mbele za Bwana, akamwambia Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nasi, tafadhali sana usituchukue kutoka hapa. Ili mtu wa Mungu aweze kustawi vizuri, aweze kufanikiwa, aweze kuendelea vizuri, aweze kufanya vizuri katika kila eneo la maisha yake, ni muhimu sana kufanya maamuzi sahihi ya kuongeza kiwango chake cha kutembea na Mungu katika maombi. Yaani, ili uweze kustawi, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuendelea vizuri, ili uweze kufanya vizuri katika kila eneo la maisha yako. Sikiliza, mtu wa Kitangiri, ni muhimu sana ufanye maamuzi ya kuongeza kiwango chako cha kutembea na Mungu katika maombi. Na hiki ndicho ambacho Mungu anataka watu wa Mungu. Hatuwezi kustawi, hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kuendelea vizuri, hatuwezi kufanya vizuri katika kila eneo la maisha yetu mpaka kwanza tuwe tumefanya maamuzi. Na mimi niseme, sikiliza, katika semina hizi, katika Pasaka hii, mwambie Roho Mtakatifu ya kwamba hapana, ninataka nikuone wewe zaidi na zaidi katika maisha yangu na katika utumishi wangu. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu atajifunua kwenye maisha yako. Sema amina. Kwa nini kujifunza habari za kuongeza kiwango cha kutembea na Mungu katika maombi? Kwa nini tujifunze habari hizi? Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini kujifunza habari za kuongeza kiwango cha kutembea na Mungu katika maombi? Kwa nini? Sikia point hii. Tunajifunza habari za kuongeza kiwango cha kutembea na Mungu katika maombi kwa sababu katika maombi Mungu huwa anafunua na kufungua vitu kwenye maisha yetu ya kiroho, ya kimwili na kwenye utumishi, vitu ambavyo katika hali ya kawaida visingewezekana. Ndio maana watu wa Mungu tunajifunza habari hizi katika maombi. Mungu huwa anafunua na Mungu huwa anafungua vitu vingi kwenye maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kimwili na hata kwenye utumishi wetu. Kuna vitu Mungu anafunua, kuna vitu Mungu anafungua ambavyo kwa hali ya kawaida visingewezekana. Nakumbuka mimi niliteswa sana na madonda ya tumbo, yalinisumbua sana, nisingeweza kukaa masaa 3 bila kula, ninazimia, na nikizimia mpaka watafute maziwa fresh, napoteza fahamu. Ile hali ilinitesa sana. Nikafika mahali nikajenga hoja mbele za Mungu, nikamwambia Mungu, wewe umeniita kwenye utumishi, mimi nitafanyaje kazi bila kufunga na kuomba? Watumishi wenzangu wanafunga wanaomba, mimi nitafanyaje kazi hii? Nikajenga hoja. Siku moja nikafanya maamuzi, nikamwambia Mungu, hapana, inatosha. Nikaenda mahali ambapo najua kabisa hapa hakuna mtu atakayeniona. Kama nitazirai, nitazirai, hakuna atakayeniona na hakuna atakayeleta maziwa. Nikaondoka, nikaenda. Kufika mahali pale nikapiga magoti, nikaanza kuomba. Nikaomba, nikakataa ile hali. Nikamwambia Roho Mtakatifu, hapana, mimi mtumishi wako siwezi. Nitafanyaje huduma bila kufunga? Siwezi, siwezi. Nikakataa ile hali, nikakataa ile hali. Ilipofika masaa ya kula, dalili zikaanza kujitokeza. Nikakaza imani. Shetani akanifuatilia, wewe unajifanya unaomba, ngoja sasa tuone huku. Nikakaza imani, nikakataa. Ile saa ikapita, ikafuata saa ya 5, ikaenda saa ya 6, ikaenda saa ya 7, ikaenda saa ya 8. Niko naomba, ikaenda saa ya 9. Shetani ananifuatilia kwenye maombi, anasema watu tulia tu, ukimaliza maombi utakiona cha moto. Na mimi nikasema sinyamazi. Nikaenda saa ya 10, nikaenda saa ya 11, nikaenda saa ya 12, nikasikia inatosha.
Kule nyumbani wako wanahangaika, mama yangu ananitafuta. Sikiliza, niliposema amina,
Amina watu wa Mungu, amina watu wa Mungu, amina watu wa Mungu. Niliposema amina, yani ile amina ilifungasha kila kitu kwenye tumbo langu. Nikasimama, nikajikagua, nikajisikia niko sawa sawa. Sikiliza, breki ya kwanza
nikafanya semina ya siku 7 pale kanisani. Ile semina niliita ni semina ya kuinua nia. I say, nakumbuka ile semina kulikuwa na neema ya Mungu. Na nikafunga kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, na kila siku ninasimama.
Kulikuwa na mafuta yasiyokuwa ya kawaida, kulikuwa na neema isiyokuwa ya kawaida. Unajua
Ile nilikuwa na test, nilikuwa najaribu, je, haya madonda ya tumbo yamepona au hayajapona?
Amina watu wa Mungu. Sijasikia amina mtu aliyeokoka. Amina watu wa Mungu. Sijasikia amina ya mtu aliyeokoka. Amina watu wa Mungu.
Sasa kwa nini kujifunza habari za kuongeza kiwango cha kutembea na Mungu katika maombi? Sikiliza, katika maombi Mungu huwa anafunua, Mungu huwa anafungua vitu ambavyo kwenye maisha yetu ya kiroho vinafunguka, maisha yetu ya kimwili vinafunguka, kwenye utumishi wetu vinafunguka, vitu ambavyo kwa hali ya kawaida visingewezekana,
Lakini kwa nguvu ya maombi vinafanyeje? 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 Kwa nguvu ya nini? Kwa nguvu ya nini? Sikia nikwambie, unapofanya maamuzi ya kutembea na Mungu katika maombi yako, sikiliza, unafungua fursa. Yaani kuna nguvu unaifungua, kuna upako fulani unaufungulia kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, kwenye huduma yako. Kuna nguvu fulani, sikiliza, inaachiliwa.
Kuna vitu, sikiliza, kuna vitu Roho Mtakatifu anafungua kwenye maisha yako ambavyo wakati mwingine toka hata umeokoka ulikuwa haujawahi kuona. Yaani kuna vitu vinashughulika, kuna vitu Mungu anashughulika, anashughulika.
Amen. Amen. Amen, watu wa Mungu. Amen, watu wa Mungu.
Nakumbuka nikahubiri mkutano mahali fulani, nikawasema sana vibaya wachawi. Na mimi nikisimama kwenye mkutano, hawa jamaa huwa sipatani nao, maana kabla sijaokoka walitutesa kweli kweli. Yaani sisi tulikuwa tunawangiwa, utafikiri nyumba yetu ilikuwa ni kituo cha wachawi na wangaji. Yaani tuliwangiwa, hatulali. Wazazi wetu wakaenda kwa waganga na waganga wakaniwekeaga dawa. Siku moja wakaniwekea dawa hapa, ile dawa ikaingia kwenye mkono na iona inaingia kabisa, nikasema hii komesha, lakini wapi? Wamekuja waganga, wamepiga lamuli, wamemwaga maji, wakapaka kila kwenye kona, lakini wapi? Yaani tuliwangiwa kweli kweli. Nakumbuka siku moja nikakasirika, nikasema sasa inatosha, hapa ni mkono kwa mkono. Nikawaambia vijana wenzangu ni mkono kwa mkono sasa, maana sasa hapa lamuli zimepigwa, lakini wapi? Tukatafuta visu, tukanoa visu, noa noa. Na nikawaambia leo halali mtu, yani wakiingia tu tunapambana. Mimi ndio nilikuwa referee, nikitoa tu sauti yeah, tunaamkia wote pamoja. Tukanoa visu, noa, tukanoa. Mimi ndio maana yani naposimama hawa jamaa ninawasema kweli kweli. Na kwenye ule mkutano nilitangaza nikasema, nyinyi jamaa ninyi, yani kama kuna wachawi hapa nendeni mkakae kikao si cha wilaya, usije peke yako. Nikawaonyesha nakaa kwenye nyumba ile, nikawaambia njooni kaa kwenye nyumba ile. Eh bwana, kumbe zile speaker bwana zilienda mbali. Wale jamaa walinisikia. Kama kesho mkutano ukaendelea, nikasimama kuhubiri, nikahubiri, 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 nikahubiri. Ilipofika majira ya watu sasa kuokoka, nikasema mkutano tusimame. Kama kuna mtu anataka kumpa Yesu maisha, ainue mkono wake juu namna hii. Nikatoa mfano mimi. Kumbe wale jamaa walinisubiria hapo. Nilipoinua mkono akasema hapo hapo. Watu bwana wakainua mikono. Mimi si nimetoa mfano, si niushushe sasa mkono wangu niendelee na huduma. Kuushusha hivi wapi? Nikaupeleka hivi ukagoma, nikaurudisha ukagoma. Nikasema yeah! Kumbe wale jamaa wamenisikiliza. Nikasema sasa hii staili ya leo ya mhubiri, nitakapotoka kwenye madhabahu ninashuka kwenye jukwaa, ninaenda kukaa kwenye madhabahu, mkono uko juu, namna nitakavyoenda bafuni kuoga. Jamani, amina! Jamani, amina! Sijasikia amina ya mtu hapa. Jamani, amina!
Katika maombi kuna vitu Mungu huwa anafunua, kuna vitu Mungu huwa anafungua.
Nikafanya semina ya uongozi. Kila kiongozi walinialika kwenye kanisa fulani. Nikafanya semina ya viongozi, walikuwepo viongozi mbalimbali. Kafanya semina pale. Kafundisha, nikafundisha, nikafundisha. Nilipomaliza nikasema tusimame tumwabudu Mungu, twende kuomba Mungu. Tukaabudu Mungu, tukaanza kuomba. Mama mmoja nikasikia ananena kwa lugha. Kanena kwa lugha, kanena kwa lugha. Mapigo ya ile lugha hayakuwa yenyewe. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, hivi ni wewe? Mbona huyu mama mimi simuelewi elewi huyu? Hii lugha yake mbona sielewi? Eh bwana, kumbe katikati ya lugha ya Mungu na chenyewe kijamaa kinapenyeza lugha yake. Inahitaji ufunuo wa pekee. Mimi yale mapigo ya yule mama, kumbe alikuwa ni mmoja, ni muhifadhi, ni mmoja wa viongozi wa UWW. Sasa mimi nikamuuliza Roho Mtakatifu, ni wewe? Roho Mtakatifu akasema sio mimi. Nikashuka nikamfuata yule mama, yuko ananena kwa lugha. Nikafika na bandika mkono wangu, nikasema we pepo usituchanganye wewe, toka! Yeah. Vile vijamaa vikainuka. Niliona wanakuja kunipigia magoti, mchungaji, tunashukuru umetusaidia. Mimi nawainua, ni nini? Kumbe amekuwa akiwatabiria mle kanisani, na kila kitabiri wote wanafuata utabiri wake wanafuata, lakini kulikuwa na waombaji wachache. Napenda sana waombaji ndani ya kanisa.
Napenda sana waombaji ndani ya kanisa. Sijasikia bado. Napenda sana waombaji ndani ya kanisa. Ninapenda sana watu ambao wana mzigo wa maombi, wamekubali kumlingana Bwana kwa maombi ili Roho Mtakatifu awatumie.
Mchungaji akasema, yaani mtumishi wa Bwana, yaani mtumishi wa Bwana. Kuna vitu Mungu anafunua, kuna vitu Roho Mtakatifu anafungua. Amina watu wa Mungu. Hebu mniangalie, amina watu wa Mungu. Nikazie macho, niangalie, amina watu wa Mungu.
Amina watu wa Mungu. Mshike mkono jirani yako, mwambie ni majira ya kuinuka sasa katika maombi. Mwambie ni majira ya kumtafuta Bwana. Mwambie ni majira ya kutembea na Bwana katika maombi.
Wakristo wengi leo hatutaki kuwekeza katika maombi, ila tunataka Mungu afanye mambo makubwa makubwa. Hapana, mambo huwa hayaendi hivyo. Ukisoma katika Biblia kitabu kile cha Mathayo sura ya 17 na ule mstari wa 21, Biblia inasema, lakini namna hii hai. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie lakini namna hii, mwambie haitoki, mwambie lakini namna hii, mwambie haitoki ila kwa kusali na kufunga na kuomba. Mwambie lakini namna hii haitoki. Rudia tena, lakini namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali na kuomba. Hebu nisikilize, huwezi kwenda kwenye ATM benki ukatoa shilingi 50,000 wakati kwenye akaunti yako kuna 1,950. Halo, punga mkono sema amina. Punga mkono sema amina. Punga mkono sema amina. Ni majira ya kunyanyuka, ni majira ya kumtaka Bwana, ni majira ya kutembea na Bwana, ni majira ya kumwambia Bwana uso wako uende pamoja nasi, ni majira ya kwenda na Bwana. Huwezi kwenda kwenye ATM ukatoa 50,000 wakati akaunti yako inasoma 1,950. Na wala huwezi kwenda kwa wakala ukatoa 90,000 wakati M-Pesa yako ina 450. Mwambie jirani yako haitoki, mwambie haitoki, mwambie haitoki, mwambie haitoki. Ndio tafsiri yake. Yesu akasema namna hii haitoki, haichomoki. Sasa Wakristo wengi leo tunapenda sana Mungu afanye mambo makubwa makubwa tu, makubwa makubwa. Mambo hayaendagi hivyo, sio hivyo. Mkazie macho jirani yako, hata kama anakudai, nilisema utamlipa tu ukizipata. Mwangalie tu, mwambie haitoki.
Nikawaambia washirika wangu, sikiliza, kuna vitu haitoki hata tukuombee, tukuwekee mikono ishindikane, tukuwekee na miguu, haitoki.
Hata uende kwa mitume na manabii wakupake mafuta mpaka wakupake na oili na petroli, haitoki.
Amina. Sema katika jina la Yesu. Kunja ngumi yako, sema katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba uninyanyue, naomba unichukue, uniongeze viwango, niko tayari. Pigia makofi Bwana Yesu na vigelegele vingi.
Biblia inasema katika Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20, basi atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo na tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Huwezi kuweka mafuta ya gari ya kwenda kilomita 50 wewe ukalazimisha iende 120. Haipo. Nikafundisha mahali zote, nikawaambia
Mungu anaachilia majibu ya maombi yako kwa kadri ya nguvu yake
iliyoko ndani yako. Hebu mtikise jirani yako kwa bega, mtikise kwa bega, kwa bega, mwambie unasikia hiyo?
Amina. Sijasikia bado. Amina. Sijasikia bado. Amina. Hebu sema haitoki. Sema haitoki.
Ninatamani sana tunapokwenda kuhitimisha semina zetu hizi, Roho Mtakatifu achilie kitu ndani yako. Ningekuwa Dar es Salaam Kijichi wangesema amina kubwa.
Natamani sana kabla ya semina haijaisha, Roho Mtakatifu afanye kitu ndani yako.
Fanya hivi,
Sema napokea, sema napokea, sema napokea nguvu mpya, uamsho mpya, moto mpya, upako mpya. Simama kwa miguu yako, simama, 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 sema napokea. Fanya hivi, napokea, napokea nguvu mpya, upako mpya, uamsho mpya, napokea.
Praise team, nikishasimamisha watu on the stage, please. Na ninaomba tuwe connected, msiniletee usanii hapa. Silete usanii hapa.
Amen. Amen. Funika macho yako, weka mikono yako juu.
You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Imba, you are Yahweh. You are
Oh.
Weka mikono yako juu, funika macho yako.
You are Yahweh. Yeah, you are
Yahweh.
You are Yahweh. Alpha
and Omega.
You are Yahweh.
Alpha and Omega.
Paza sauti yako, mwambie Bwana.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh. Sande Moko, Sande Roho Mtakatifu.
You are Yahweh.
Oh.
You are Yahweh.
Ah.
You are Yahweh.
Jesus.
Alpha and Omega.
Hallelujah.
You are Yahweh.
Yeah.
Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Oh.
You are Yahweh.
Yes. Sante Baba.
You are Yahweh.
Roho Mtakatifu yuko hapa. Jesus.
Yahweh.
Hallelujah.
You are Yahweh.
Linakwenda kufunguka.
And Omega.
Utukufu wa Bwana unashuka mahali hapa.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Oh. Imba, you are Yahweh.
You are Yahweh.
Oh.
You are Yahweh.
Jesus.
You are Yahweh.